Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo msanii Lavalava anavijutia kwa kiasi kikubwa sana ni kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Ukiangalia Lavalava baada tu ya kuondoka katika record label ya WCB aliweza kuachia albamu yake, lakini hiyo albamu ni kama vile ilizimwa na albamu ya msanii Mbosso Khan. Albamu ya msanii Lavalava haikufika mbali, haikuenda viral, japokuwa alijitahidi kuimba nyimbo nzuri katika hiyo albamu, lakini Lavalava tunaweza kusema kiufupi mziki umemkataa kwa asilimia kubwa sana. Tangu alipokuwa katika record label ya WCB, msanii Diamond Platnumz alikuwa anatumia nguvu kubwa sana kumbusti msanii Lavalava. Ukiangalia alikuwa anajaribu kumuonyesha njia gani za kupita, njia gani si za kupita, ili mradi huyu msanii aweze kufikia malengo yake. Lakini Lavalava alikuwa ni msanii fulani hivi ambaye tunaweza kusema kiufupi nyota yake katika mziki haikumkubali, au tunaweza kusema mziki haumkubali kwa asilimia kubwa sana. Diamond alitumia nguvu kubwa sana, baadhi ya nyimbo aliweza kumsaidia Lavalava, baadhi ya nyimbo aliweza kushirikiana na Lavalava ili mradi tu Lavalava aweze kufika mbali zaidi, lakini imekuwa ni ngumu zaidi na zaidi, na mpaka Lavalava anaondoka katika record label ya WCB Wasafi, basi aliondoka kwa amani, hana ugomvi na Diamond, wala hawana bifu lolote. Na Lavalava baada ya kuondoka akaachia albamu yake, basi akahitaji support ya msanii Diamond Platnumz, na Diamond tuliona katika peji yake ya Instagram aliweza kuposti ngoma za Lavalava na akawaomba mashabiki waende wakamsupporti mdogo wake Lavalava kwa sababu ameondoka katika record label ya WCB kwa amani bila ugomvi wa aina yoyote. Sasa baada ya Lavalava kuona kwamba mziki wake umebuma, mziki wake usikilizwi na sasa hivi hapati mashabiki wengi sana ambao wanafungua miziki yake, basi ameshindwa kabisa kujizuia, ameshindwa kabisa basi kuambia moyo wake pole kimya kimya. Ameamua kuposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ameweza kuposti ile logo ya WCB na baadaye akasema I miss WCB team, yani ameikumbuka timu ya WCB. Maana yake ni nini? Tunajua katika hizi record label kunakuwa na timu, yani unakuta kuna producer, unakuta kuna manager, unakuta kuna wasanii wenzako. Sasa wewe kama msanii ukiachia ngoma yoyote mpya, basi ile timu nzima inaweza kupromote, yani kufanyia ngoma zako promotion na baadaye ngoma zinafika mbali zaidi. Sasa unapoamua kujitegemea, inamaanisha unapofanya mziki wako unatakiwa ufanyie promotion wewe mwenyewe bila kusaidiwa na mtu yoyote. Sasa Lavalava ni kama vile ameona kuna ugumu wa kufanya mziki peke yako, kuna ugumu wa kujitegemea wewe mwenyewe, kwa sababu inamaanisha unapoachia kama hivi kaachia EP, inamaanisha anatakiwa aifanyie promotion EP yake yeye peke yake, kama ambavyo Mbosso Khan alifanya. Mbosso Khan aliachia EP nzuri, baadaye Diamond alimsupport, lakini baadaye baada tu ya kugombana na msanii Diamond, support ikawa iko chini, na mpaka sasa hivi tumeona nyimbo za Mbosso tayari zimeshakaa kimya, yani watu wameziachia, yani wameshazipotezea kwa asilimia kubwa sana kutokana na ile support kubwa hakuna. Sasa Lavalava yeye ameachia EP kipindi ambacho msanii Diamond hajataka kumsupport kwa asilimia kubwa, amemsupport tu kidogo, na wala timu nzima hawajaweza kumsupport. Alimsupport tu msanii Diamond Platnumz, lakini baadaye akaona kwamba mbona mziki unabuma, mbona mziki hausogei, mpaka kufikia hatua anasema amemiss timu ya WCB. Basi kwa asilimia kubwa sana Lavalava kuna namna fulani anajutia kuondoka katika record label ya WCB Wasafi. Na tunakumbuka katika moja ya interview msanii Diamond aliwahi kuzungumza na kudai kwamba Lavalava ni msanii ambaye kama vile ana kiburi, kama vile akiambiwa kitu akifanya na bosi wake anaona kama vile bosi anampelekesha nini, mtu ambaye hapendi kuambiwa kitu aweze kujirekebisha. Mara nyingi sana ni mtu mjuaji, na ndio maana Lavalava hakufanikiwa katika mziki wake kipindi akiwa katika record label ya WCB, kwa sababu Diamond anakwambia akimwambia hivi dogo anaenda hivi, akimwambia hivi dogo anaenda hivi, na ndio maana Lavalava alipotaka kuongeza mkataba katika record label ya WCB, msanii Diamond Platnumz alimpiga stop na kumwambia kwamba bana, tumeshamalizana mkataba na wewe, basi kila mtu ashike 50 zake. Hatutamani sana uongeze mkataba kwa sababu tunatamani kuwasaidia vijana wengine ambao wanatamani kuinuka zaidi katika sanaa hii ya muziki, kwa sababu tunafahamu Malengo makubwa sana ya msanii Diamond ni kuinua vipaji vya wasanii wadogo wa mziki ambao wanajiinua kimziki. Lavalava amekaa muda mrefu katika record label ya WCB, lakini hajajua nini ambacho anataka, hajajua nini ambacho labda angekifanya kingeweza kumsaidia kwa asilimia kubwa. Wasanii wengi wameondoka katika record label ya WCB na wamefanikiwa. Ukiangalia msanii Harmonize, ukimwangalia msanii Rayvanny, amemsikiliza Diamond, amefuata nyendo ambazo Diamond amemwelekeza na mpaka sasa hivi ni wasanii wakubwa wanaofanya vizuri. Lakini Lavalava ubishi wake umemsababisha mpaka leo hii anaachia EP, lakini hakuna shabiki ambaye anaendelea kumshabikia. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.